Sana TV.
Hamdan lirabbil bariya alqail alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum wassalatu wassalam ala khairil bariya alqail sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mbora wa viumbe na kuhusieni ninyi na vile vile naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Ama khutba yangu ya leo inaendelea na unwani ile ile, ahmiyatu ijtinabil kadhibi wa qiyami au wadawami ala husni alkhuluq, umuhimu wa kujiepusha na urongo na kudumu juu ya tabia nzuri. Na miongoni mwa tabia nzuri hifdhul a'dha'i sab'a, ni kuvihifadhi viungo saba pasi na chochote kimojawapo katika viungo saba hivyo vikawa vinakwenda na kinyume cha amri au mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kubwa ni la kumcha Mwenyezi Mungu, na nilisema kumcha Mwenyezi Mungu si kuswali sana, si kufunga sana, si kutoa zaka sana, wala si kuhiji sana. Kule tunatii amri. Mungu amekuamrisha fanya, unalifanya. Amekwambia hili wacha, unaliwacha. Ni kutii amri, kama vile ambavyo wewe utampa 200 kijana wako uliomtuma dukani mwanao kwa kile ambacho amekuletea. Sasa wewe mzazi una khiari kumpa 200 au kutumpa. Hakadha Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye haya, ana khiari kutulipa au kutunyima. Kumcha Mwenyezi Mungu ni lazima Mwenyezi Mungu akuone unadumu na yale ambayo ameamrisha, hakadha akuone unadumu na yale ambayo unaepukana nayo katika yale ambayo ameacha Mwenyezi Mungu. Huku ndio kumcha Mwenyezi Mungu kwa kweli. Haipendezi katika huko kumcha Mwenyezi Mungu nawe ukaanza kujiproud, kujiona kwamba hakuna kama wewe.
Na wewe ndio yule ambaye unafanya ibada kuliko mtu mwingine yoyote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msizitukuze, msizitakase, msijionyeshe kwamba ninyi nafsi zenu ni takatifu mno, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye ajua nani ni mcha Mungu wa kweli. Waislamu sasa sisi huu Uislamu wetu tunaupeleka ambako siko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia aliyomteremshia mtume wake na kumletea sisi. Imefikia kwamba sisi Waislamu wenyewe pia twajiogopa kiasi ambacho mathalan mtu anaweza akawa amepata cheo, lakini pia akaona huyu kafanyiwa takrima, kwamba si hakia ile kupata cheo kule, badala ya kwenda hapa kwamba ambapo ndio sahihi, ambapo Mwenyezi Mungu anaridhia nikifanya hivi, kwa kuhofu tu anafanya vile vya kutii binadamu badala ya kumtii yule mwenye kuumba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi yule mwenye kuumba, hakuna hilo. Na ndio maana leo Waislamu tumefikia kwamba tunadharaulika, tunaona ni watu wa daraja la tatu, tunajiona kwamba sisi siwo, tumewekwa wekwa kama kupewa takrima. Lakini Waislamu ndiyo sababu kubwa ya amani ya Tanzania. Utulivu wote huu Uislamu ndio umefundisha, lakini haukutufundisha Uislamu kukubali kila lile ambalo la chukiza au lenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Leo imetokea kuna watu tu kisa ana watu wengi anazungumza atakavyo, na sisi Waislamu tunamuunga mkono, yuko sawa yule, yeye yuko kidunia zaidi, anajua nikisema haya, nikifanya hivi hapa katika kundi langu, katika eneo langu hili zitakuja sadaka nyingi. Wanatokea Waislamu tena wanamuunga mkono kwa spidi kubwa mno. Kwa kweli ni masikitiko. Mungu anatuambia ha antum ulai tuhibbunakum wala tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Hivi nyinyi hawa mnawaona kwamba mnawapenda sana ninyi, lakini nyinyi wao hawapendi. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Hawa mnaona mnawaungaunga mkono hawa, nyinyi mnawapenda sana wao, lakini wao hawakupendeni. Tena yale walioyaficha vifuani mwao, kwenye vifua vyao, ni mabaya mno. Idha laqukum, pale pindi mnapokuwa pamoja nao pale, qalu amanna, tupo pamoja bwana, mimi na wewe lazima tushirikiane katika hili. Lakini wa idha khalau, wakiondoka je, addu alaikumul anamil, Huuma, hupiga kita vidole vyao, ncha za vidole, ai, tumewakosa hawa. Lakini mtume yeye aliambiwa na Allah akamwambia, waambie, kul, sema we Muhammad, mutu bighaidhikum, kufeni na machungu yenu. Muislamu wewe, inakuwaje unamuunga mkono mtu ambaye ana chuki binafsi na Uislamu wako na kumwona kwamba huyu Muislamu mwenzio amepotoka? Hawa watu hawa, intamsaskum hasanatu, ikiwa nyinyi mmepata mambo mazuri mazuri, tasuuhum, wanachukia kupita kiasi. Leo yupo fulani ni mtu mzuri wa dini fulani, wanachukia. Lakini wa in yusibkum sayyi'a yafrahu biha, pale litakapotokea jambo baya ovu limekupateni nyinyi Waislamu, ndipo wanashangilia na kufurahi. Alafu unajiita wewe upo msikitini unamcha Mwenyezi Mungu, unamuunga mkono na kumkubali mtu ambaye achukia Muislamu mwenzio na auchukia Uislamu. Hii ni hatari, na tutakuja ulizwa Uislamu wetu tumeufanyia nini? Ndio maana katika hadithi al-Qudsi Allah anatuambia la yastaqimu dinuka hatta yastaqimu lisanuka, haiwezi kuwa sawa dini yako mpaka ulingane sawa ulimi wako. Wala yastaqimu lisanuka hatta yastaqimu qalbuk, hauwezi kuwa sawa ulimi wako mpaka iwe sawa nafsi yako, moyo wako. Vikiwa vimekwenda kombo kimojawapo na mwenzie, tarajia madhara. Wala yastaqimu qalbuk, wala hauwezi kuwa sawa moyo wako. Kwa nini? Hatta tasbiru ala taati. Mungu anasema, hadithul qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo si Qur'ani, mpaka usubiri juu ya taa yake. Pale unaposubiri ndani ya taa, basi kila jambo lako litakwenda sambamba, na uendapo kinyume na taa ya Mwenyezi Mungu hauwezi kwenda sambamba. Mwenyezi Mungu hasemaji maneno tu kwamba amesema tu kumwambia mtume wake kwamba ajipendekeze pendekeze tu, hasha wakalla. Kikubwa ni kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Hakuna chochote kitakachokudhuru wewe pale ambapo utakuwa kweli una msimamo, alafu una kweli kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja miongoni mwa watu wa hikma alisema, aliulizwa, masidqul qubh, ni upi ule ukweli ambao ni mbaya mno? Ni ukweli lakini ni mbaya. Faqila, kukasemwa, sanaun ala nafsi, ni kujisifu mtu kwa ajili ya nafsi yake. Mimi sio mchezo bwana, mimi kama sio mimi bwana, mimi vile na vile bwana.
Hii ndiyo as-sidqul qubh, ukweli uliokuwa mbaya. Unakaa umefanya kwa ajili ya lillah, basi baki kwamba wewe umefanya kwa ajili ya lillah, lakini usianze tena wewe ukaanza kujitakasa, kujiona wewe hakuna kama wewe, ukajiona wewe ndio mbora kuliko wengine. Hili jambo litatuingiza wengi motoni Waislamu. Na haya yote haya ni dunia tu, hakuna jambo nyingine, ni dunia tu. Na kuhofu kwamba itakuwaje wakati aliyokuleta ni Allah. Basi in lam tastati'u qawlu al-haqq fala tusaffiq lilbatil, fa in lam tastati'u qawla al-haqq, ukiwa huwezi kusema ukweli, fala tusaffiq lilbatil, usishangilie, usipige makofi jambo la batil ukawa unaliunga mkono tu, ndio. Kwa kweli huu ni unyonge wa imani. Wajua wazi hii ni batil, lakini tu kwa sababu ya kuhofu kiumbe unalishangilia jambo hilo na kupiga makofi kwa wingi. Man talaba dunya lid-din, yule ambaye talaba dunya bidini, ametaka dunia kupitia katika dini, khasirahuma jamia, atapata hasara vyote. Lakini waman taraka dunya lidini rabihahuma jamia, hupata faida vyote. Yani wewe unaitaka dunia kupitia dini, kwamba uondoke hapa dunia upate mimali nini kwa kupitia dini. Msemi anakwambia utapata hasara kwa vyote viwili. Lakini yule ambaye anaitaka hii dunia kwa ajili ya dini, kuna kutaka mali hizi kwa ajili ya dini na kuitaka hii dunia, manake katika dunia wewe ukwezwe nini, lakini kupitia wapi? Kupitia kwenye dini, wewe utapata hasara. Lakini hii dunia ukiitaka kwa ajili ya akhera, wapata faida vyote viwili, duniani na akhera. Yule msemi anasemaje? Al-uqala'u thalatha, wenye akili ni watu watatu. Man taraka dunya qabla an tatrakahu, yule ambaye ameiacha dunia kabla ya dunia haijamuacha. Wabana qabrahu qabla an yudkhila, na akawa amelijengea kaburi lake kabla ya kuingia. Wa arda khaliqahu, na akawa amemridhia, amefanya mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu kabla an yalqa, kabla ya kukutana naye. Kwa hiyo watukufu wa Islam, duniani tumeletwa kwa jambo moja tu, na wala tusiwe na hofu ya jambo lolote, tuhofu Mwenyezi Mungu. Kama ni mafundisho kuhusu maradhi, Mtume ametuwekea wazi, na hakuna maradhi yasiyokuwa na tiba. Tutakuwa sisi katuijui tu.
Inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameweka ndani ya ugonjwa huo dawa yake. Itakuwa mimi na wewe hatuijui, kinyume cha hivyo basi itakuwa ni adhabu, si ugonjwa. Maana adhabu ndio haina dawa, kwamba umeshamuudhi Mwenyezi Mungu, umefika huko unachukuliwa adhabu, seme hakuna dawa. Adhabu haina dawa. Hata hapa tu kidunia umekosa alafu ukaadhibiwa kisheria, utapata adhabu, alafu baadake hiyo adhabu ndio dawa yenyewe. Nimalize, ad-dunya ardhu zail, dunia ni kitu chenye kuondoka. Wa ariyatun mustaradda, na ni kiazimo ambacho chatakibarudishwa kwa yule tuliyomwazima. Ni waombe Waislamu kwanza tutoe hofu ndani ya Uislamu wetu, tusiwe waoga katika sisi. Pale unapoona kwamba hii ni haki, fanya haki. Utaona hapa hii ni batili, ipinge kwa nguvu zote. Unachohofu nini kwa Mwenyezi Mungu au hapa duniani? Yupi afaye kuogopwa zaidi, Mungu au hapa duniani? Tuhakikishe tunakutwa na Mwenyezi Mungu siku zote katika yale ambayo ameamrisha tuyafanye, na vile vile atukose Mwenyezi Mungu katika yale ambayo ametukataza sisi kuyafanya. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwa Allah tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama'a fi ta'atika al-'abid wal mulak. Allahumma arda an sahibi nabiyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa an halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran Uthman ibn Affan dhi an-Nurayn az-Zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-Wafi ar-Radi wa an jami' as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi al-Iraq. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Somalia. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Shishan. Allahumma ahlik al-kufara wal munafiqina alladhina yasudduna anil haqq fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina jami'a fi Tanzania. Laysa laha min duni llahi kashifa. Laysa laha min duni llahi kashifa. Laysa laha min duni llahi kashifa. Allahumma bihaqqi hadhihi al-ayati ash-sharifa wama hawatuhu min al-asrar al-munifa an tasrif an ra'isina Samia Suluhu Hassan sharra al-husad wa sharra al-zalimin wa sharra al-baghin wa sharra al-mudhin wa sharra as-sariqin. Allahumma ardud kaidahum. Allahumma ardud kaidahum. Allahumma ashghilhum bishaghilin la yastati'una radda. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma mazziq jam'ahum. Allahumma fulla haddahum. Allahumma arsil al'adhaba ilayhim. Allahumma uqtuluhum ya rabbal alamin. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma. Wala taj'al fina wala fi jami' ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.